Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku hii hapa nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2020. Karibu ni kusogezea magazeti haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada, basi tunaanza na magazeti yetu leo Ijumaa. Basi ni gazeti hili hapa tunaanza kimichezo michezo, mpenzi mtazamaji, tunaanza na Mwana Spoti. Huyu hapa anakwambia Papi afunguka mkwanja Simba wamvuruga, anakwambia apeleka mkataba Jangwani, Emal aja juu amtaja Molinga. Man City waliamsha na Liverpool hata nyie. Anakwambia CAG afichua mapya uwanja wa Taifa. Pia anakwambia ukweli wangu Simba ni huu, Simba haondoki mtu, nyie chongeni tu. Umeona, wanakwambia usikose msome Kagere ukurasa wa 13. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Poch Nene Man United yaweka pound 120 milioni kwa Sancho. Mpenzi mtazamaji, tuende katika moja kwa moja gazeti hili hapa la Mwananchi, wanasema Nyerere ateua baraza lililomwibua rais, mawaziri wakuu watatu. Pia nakwambia janga la corona kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu. Magufuli, uchaguzi mkuu uko pale pale, watu 245 bara Zanzibar karantini kwa lazima. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Emal amkomalia Tishishimbi. Pia nakwambia CAG afichua madudu uwanja wa Taifa. Gazeti la Nipashe wanasema CAG abaini wafu kulipwa mishahara jeshi la polisi. Waziri amkosoa Makonda taarifa ya mgonjwa wa korona, asema amesigina kanuni za kitabibu. Wa mgonjwa sasa wafika 13. Mbowe ajiweka karantini. Sadiki yataja mikakati 12. Hapo anatuambia Magufuli, uchaguzi lazima ufanyike. Mashinji Mwambe waachiwa huru. Ukurasa wa nyuma wanasema Yanga ya nywea kimbunga cha GSM. Anakwambia Franka amtaja Kanda Kahata akikata utepe. Gazeti la Majira wanakwambia ajinyonga hadi kufa kwa wivu wa mapenzi. Rais Magufuli, korona haitaahirisha uchaguzi. Mgonjwa wa kwanza wa korona nchini apona. Habari njema kabisa hiyo. Katika ukurasa wa nyuma wanasema presha bado ya tawala Jangwani, viongozi wajifungia, wanachama washinikiza tamko. Tishishi bisasa freshi, serikali ya baini mapungufu ya mkataba wa Salcom. Kumradhi. Gazeti la Mtanzania wanasema wagonjwa wa korona wafika 13. Ripoti ya CAG yaibua madudu mapya. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa mbele kabisa huwapo. Katika ukurasa wa nyuma wanasema bunge Marekani la mpa heshima Dr. Dre. Kisa GSM wanachama wa uvaa uongozi Yanga. Gazeti la Habari Leo wanakwambia hakuna mgonjwa wa ndani ya corona. Huyu ni Ummy Mwalimu. Pia anakuambia JPM uchaguzi mkuu bunge havitaahirishwa. Jinsi ya kujikinga na virusi vya corona, ataka huyu ni JPM ataka uozo uliobaini CAG usafishwe haraka. Ukurasa wa nyuma unasema maelfu wa mzika Asha Mahaji. CAG afichua ufisadi mapato taifa, nufaika kwa kuashiria kuahirisha Olimpiki. Pia nakwambia Emery acharuka kusikia karantini. Gazeti la Uhuru wenyewe wanatuambia mafisadi wambipu Magufuli, aliyemuua msaidizi wa ndani akutwa na kesi ya dawa ya kulevya. 245 wawekwa karantini ya corona, wagonjwa wafika 13. Ukurasa wa nyuma wanasema Yanga moto wawaka, Chidi Benz kuipiga corona jukwani. Hapa nakwambia uhamiaji washukia mapro. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia CAG aanika madudu huko CCM, mwanaume ajiandalia jeneza kisa Mateso ya mkewe. Anakwambia mawaziri wa mchapa Makonda kumtaja mtoto wa Mbowe, asakwa kwa kutupa mtoto chooni. Pia anakwambia kikao cha kumsulubu meya Iringa cha kwama, anayedaiwa kuua house girl na ana kesi ya unga. Pia katika ukurasa nyuma wanakwambia Hussein Machozi awajia juu waliomzushia kifo, milioni 200 za gawa nyota Yanga. Mkataba wa Selcon uwanja wa Taifa ni utata. Vigogo wanne wakalia kuti kavu huko Jangwani. Haya hapo magazeti nimekuandalia leo hii Ijumaa tarehe 27 mwezi huu wa tatu mwaka 2020. Tukutane kesho mpenzi mtazamaji hapa asubuhi na mapema kama kawaida. Nikutakie siku njema.